Oho, bidada Zuhura Yunus, mambo vipi? Aise, kuna jambo jingine kama sio lingine, nahitaji komenti yako. Cheki kidogo hapa.
Haya, bongo kweli nyoso. Eti mtu kuchukuliwa serious anaumwa mpaka ashindwe kumaliza chakula. Ndo anajua kwamba anaumwa.
Sababu kama hivyo umesikia mdau anasema bongo kuchukuliwa serious, umezidiwa mpaka ushindwe kumaliza chakula. Jamii za Ulaya ziko serious kwa kiasi gani kwenye kuchukua hatua katika masuala kama haya ya afya?
Masuala ya afya nadhani, unajua sisi nadhani Waafrika tuna ile kwamba nadhani hatujazoea, tunasema kwamba hatudeki. Tunakomaa hivyo hivyo. Mtu kama una malaria kwanza hata huendi kupima, ukijihisi tu unaenda unachukua dawa na nini. Wenzetu kule wanakwenda sana hospitali, sio kama sisi. Na dawa huku kwa mfano antibiotics unaweza kwenda dukani mwenyewe ukazipata, kule huwezi. Sana sana dawa ndio umenunua tu mwenyewe dukani, labda Panadol. Kwa hiyo huwezi, na wanachukulia masuala ya afya kidogo,
Wao wanachukuliaje?
Wanachukulia kwa umuhimu wake, japokuwa mara nyingi unaweza ukenda ukaambiwa ugonjwa wako mafua tu, kunywa maji kwa wingi. Kwa hiyo sio watu wa kutoa dawa sana, na vile vile wana foleni ndefu, usione hivyo, wana foleni ndefu sana ya kusubiri. Unaweza ukaumwa leo ukapata miadi ya kwenda kumwona daktari labda baada ya miezi 6.
Du bwana we, miezi 6, mbona parefu sana.
Kwa hiyo tofauti na hapa.
Kwa hiyo unasemaje sasa kuhusu wananzengo wanaosubiri mpaka mtu ashindwe kumaliza chakula? Jamii zetu bado hazina hiyo.
Lazima wamsikilize mtu kwa sababu unajua maradhi tumetofautiana. Na kila mmoja namna yake anavyohimili ugonjwa. Kwa hiyo mimi naweza nikaumwa mafua na nikaweza kuendelea na shughuli zangu kama kawaida, lakini mwingine mafua, unajua yapo mafua makali sana. Kwa mfano Uingereza yapo watu wanapata mafua makali sana, huwezi hata kunyanyuka kitandani. Kwa hiyo msikilize mwenzio alafu mjue mtasaidiana vipi.
Haya, nafikiri waja wameelewa kile ambacho umekisema Zuhura Yunus kutoka BBC London. Haya mdau, fanya kudondosha komenti yako kwenye ukurasa wangu wa Instagram @prafpaparaz, YouTube, Twitter pamoja na Facebook.